Jamii iweze kuishi kwa amani, upendo na ustaarabu pia, lazima uongozi bora uwe ni sehemu ya jamii hiyo. Na ndiyo maana wakati huu hapa naingia katika Chuo cha Utawala wa Umma hapa Zanzibar ili kuweza kujua nini ambacho kinafanyika hapa. Nakutana na mwenyeji wangu hapa. Habari yako bwana?
Salama kabisa, karibu sana.
Asante. Vipi Zanzibar hapa?
Zanzibar ni njema, ni kuzuri, karibuni sana Zanzibar.
Kuna msemo wenu ule
Zanzibar ni njema, atakaye aje.
na Zanzibar ni njema atakaye aje. Tumeona hapa katika banda lako unajihusisha na mambo ya utawala. Hii ikoje?
Asante sana. Kwanza kwa jina naitwa Maalim Mohsin Jumali, ni afisa udahili msaidizi wa Chuo cha Utawala wa Umma ama tunaita admission officer. Chuo cha Utawala wa Umma ni chuo cha serikali ambacho kipo chini ya Wizara ya Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, ambayo imeanzishwa chini ya sheria ya 2007 mwaka 2011 ya Baraza la Wawakilishi kwa lengo kuu la kuisaidia serikali na taasisi binafsi kwa lengo la kuweza kutoa huduma bora kwa jamii na serikali kwa ujumla katika yale mageuzi ya kiutumishi wa umma. Sasa katika kufikia lengo hilo, Chuo cha Utawala wa Umma tunatoa program mbalimbali kwa sababu lengo lake jingine manake ni kutathmini na kuendesha program mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya utumishi wa umma ili kuweza kuleta mageuzi katika utumishi wa umma. Sasa tunatoa mafunzo mbalimbali katika ngazi ya muda mrefu, lakini sasa kuna mafunzo ya muda mfupi kama nilivyosema, manake ili tuweze kusaidia wale watumishi wa umma tuweze kutoa zile induction course, yani mafunzo ya muda mfupi ambayo yatawezesha watumishi wa umma kuweza kutoa huduma bora kwa jamii.
Hebu tuambie sasa, hapa kwenye banda lako, tofauti na mambo ya chuo, mnatoa elimu hiyo ya utawala bora?
Sahihi kabisa. Tofauti na mambo ya chuo, tunatoa elimu ya utawala bora na tunatoa elimu hiyo kupitia haya mafunzo ambayo ya muda mfupi. Kwa mfano, watumishi ambao wameshaajiriwa wanakuja hapa Chuo cha Utawala wa Umma aidha kwa kupropose, na ndio maana katika hizo program kuna aina tatu za program. Kuna mafunzo hitajika, mafunzo pendekezi na mafunzo shirikishi. Mafunzo hitajika ni yale aina ya mafunzo ambayo watumishi wao wenyewe wanahitaji kuyapata yale mafunzo ili waweze kuleta ufanisi katika zile taasisi zao. Kwa mfano, kama wale makatibu muktasi ambao tunaita secretary, wanahitaji wao wenyewe kupata mafunzo ambayo yatawawezesha kutoa huduma bora, kutunza siri kwa mujibu wa zile kazi zao. Kwa hiyo wanaiandikia barua Chuo cha Utawala wa Umma ili kuweza kupatiwa yale mafunzo mafupi kulingana na yale mahitaji yao. Lakini sasa mafunzo pendekezi ni yale aina ya mafunzo ambayo sasa Chuo cha Utawala wa Umma baada ya kufanya tafiti mbalimbali na kugundua kwamba kuna gap katika maeneo ya utumishi wa umma, sasa tunapendekeza aina ya mafunzo kulingana na ile taasisi husika, tuwapatie hayo mafunzo ili tuweze kufikia lile lengo kuu la Chuo cha Utawala wa Umma na kuisaidia serikali kwa ujumla. Kwa hiyo sasa licha haya mambo mengine ya chuo, kwa hiyo tunasaidia serikali na jamii kwa ujumla kuweza kutoa hayo mafunzo ya muda mfupi.
Asante sana. Na mdahiliwa anatakiwa awe na sifa gani ili kujiunga na chuo chako?
Haya, asante sana. Kwa upande wa mafunzo ya muda mrefu, maana yake sasa tunachukua wale wanafunzi ambao fresh from school. Sawa, eh? Lakini sasa licha ya hao, manake hata watumishi wa umma nao wanapata fursa hiyo kwa sababu ni sehemu ya kujiendeleza. Kwa hiyo sasa requirement ambazo wanahitaji waweze kujiunga na chuo tunafuata kwa mujibu wa zile requirements za TCU pamoja na NACTE. Sasa minimum requirement anatakiwa awe na at least pasi 4. Na tunaposema pasi 4, at least minimum awe na zile D. Kwa hiyo anapokuwa na D, C, B ama A zikisha kutimia 4, kwa hiyo ana uwezo wa kujiunga na Chuo cha Utawala wa Umma kwa ngazi ya certificate. Lakini sasa kwa ngazi ya diploma awe amesoma certificate, yani NTA level 4 ya chuo chochote ambacho kinatambulikana na NACTE, kwa hiyo ana uwezo wa kusoma diploma au awe amemaliza advance ambayo minimum awe na pasi moja na subsidiary moja. Lakini sasa kwa level ya degree maana yake sasa awe na ordinary diploma, yani NTA level 6 ya GPA ambayo isiyopungua 3.0, lakini sasa au awe ana minimum requirement ya advanced level ambayo tunasema zile D2 principal pass zenye point 4. Kwa hiyo hapo ana uwezo wa Kujiunga na chuo cha utawala wa umma.
Mimi nakushukuru sana.
Karibu sana.
Nakushukuru sana, naamini haya yote unaweza kuja kuyapata hapa. Inawezekana ni taasisi, inawezekana ni mtu binafsi, unaweza kuja kujiunga na chuo hiki ili uweze kupata namna bora ya kuweza kuendesha shughuli zako ndani ya jamii. Hii ni Jel TV, tunaendelea kukupa taarifa kutokea hapa viwanja vya Mapinduzi Square Zanzibar. Njoo uweze kujionea mambo mbalimbali ya kielimu ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Hii ni Jel TV.